Mbona uchafu ni mwingi sokoni hauondoki?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tutajitahidi kuimarisha usimamizi wa usafi.
Wewe bana, jibu swali bana, kwa sababu haya ndio mfano mpaka wananchi wakachukia chama hiki, wakachukua viongozi, akachukua mbunge, akachukiwa diwani kwa uzembe wenu, kwa sababu nyinyi mnakusanya ushuru sokoni, na ushuru miongoni mwa kazi ya ushuru ni kuondoa takataka, si ndivyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti. Ndio.
Si umejibu mwenyewe hapo?
Ndio.
Mbona uchafu hauondoki na wananchi wafanyabiashara watimize wajibu wao?
Mheshimiwa Mwenyekiti, masoko haya na uongozi, kwa mfano kama juzi walifanya
Nyinyi mnafanya kazi gani? Uongozi ni nani sasa? Sisi tumeulizana, sisi tunauliza chini tuliowapa dhamana. Kwa nyinyi kama kuna mtu mmempa dhamana, mtakuwa muulize. Sisi tumewapa dhamana nyinyi. Kuna nyinyi kama mligatua madaraka, kuna watu mkawapa hiyo kazi, nyinyi ndio mtakuwa muwaulize, mbona uchafu hauondoki masokoni? Sio sisi tukawaulize hao. Kwa sisi hatujui mikataba mlioingia kati ya nyinyi na wao. Sisi tunajua mikataba tulioingia kati ya nyinyi, kati ya Chama cha Mapinduzi na nyinyi tuwapa dhamana kwenye serikali. Kwa nini uchafu masokoni hauondoki?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuahidi.
Kwa nini? Nyinyi mshaahidi sana. Tumefanya usafi mara ya kwanza kwenye miaka 47 ya kuzaliwa CCM. Maneno ndio haya haya kwamba tunaahidi sasa tunafanya kazi. Siku leo zimepita, bado mchezo huu unaendelea. Maja hapo natuambia tena mnaahidi. Imani kila siku kazi yenu kuahidi. Nyinyi kila siku kazi yenu kujifunza, mtafaulu lini? Mtihani mtafanya lini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ziara yako ya siku ya 47 ya uhuru ya CCM tulipita ile soko la Ngamiani, tumeitenga kwenye bajeti yetu milioni 100 kwa ajili ya ukarabati wa soko hilo.
Mkurugenzi,
Naam.
mbona warudi kule kule? Hawa wafanyabiashara wajibu wao wanatekeleza, sio wanatoa ushuru. Ushuru miongoni mwa kazi ya ushuru si kuondoa nyinyi takataka. Nyinyi kuna watu mmewapa kazi ya kuondoa takataka, si ndio? Kwa nini takataka ziondolewi?
Kuna changamoto ya vifaa Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kwa sasa
Nyinyi nani mmempa kazi ya kuondoa takataka hapa?
ni uongozi wa soko, lakini wanapokusanya vifaa halmashauri kuja kuchukua vile nani hizi takataka.
Nini?
Uongozi wa soko unasimamia utoaji wa taka, ofisi ya halmashauri ya jiji inakuja kuchukua vifaa takataka hizo.
Mbona muondoi sasa? Kumbe uongozi wa soko ushakusanya takataka. Nyinyi mbona hamji kama jiji kuondoa takataka sasa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto ya magari, lakini mpaka sasa hivi kuna gari imepita hapa limeshakarabatiwa hata juzi.
Ina maana miaka nenda miaka rudi hapa hakuna magari ya takataka, si ndio? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hebu tusaidie majawabu. Haya majawabu hawana tubabaisha hapa.
Asante sana mwenyekiti wa CCM wa mkoa, unachokizungumza kiko sahihi. Ukweli ni kwamba hatuwajibiki. Tumekuwa na tatizo hilo kubwa sana, na nafikiri mimi nimejaribu kuwa nachukua hatua, ingaje kwa halmashauri napochukua hatua hazitekelezwi na bahati mbaya naonekana ni mbaya. Nafikiri kuna hatua ambazo tumeshachukua zingine za kuhamishana, lakini kabla hapo pia mimi niweze kusema kwamba wakati mwingine baraza la madiwani linahusika, sababu walikuwa wamepanga bajeti ya milioni 3 kwa jiji hili kwa ajili ya usafi, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri katika bajeti hii wameongeza na kumetokea na ukarabati. Kwa hiyo mimi kama msimamizi wa serikali na nyinyi ndio wenye duka, nitoe ahadi, naomba mwezi huu na nitaomba mnisapoti kwa hatua nitakazochukua. Nachukua hatua kwa sababu watendaji wengi wako maofisini, tukiwagusa wanasema sisi wakorofi, lakini nitaomba nishirikiane na jiji na mheshimiwa meya, nitakapochukua hatua wote tuko kwa ajili ya kujenga nchi na jiji letu la Tanga. Jiji hili ni la kwetu sote, lakini ukweli mbele ya wananchi, mwenyekiti, mwenye chama, si kama mtekelezaji wa ilani, hakuna sababu yote zaidi ya uzembe, pamoja na matatizo mengine madogo madogo ya kwamba magari hanani, lakini ukweli kwamba sisi watendaji hatufanyi kazi.